Na Mwenyezi Mungu aliwajua kitambo kwamba hawa watakuwa wema, akawataja kuanzia kwenye vitabu vilivyotangulia, akamwambia hizi sifa si kwamba ziko kwenye Qur'ani tu, dhalika mathaluhum fi Taurah. Nyuma huko washatajwa maswahaba ni watu gani na Mtume Muhammad ni mtu gani. Kwa hivyo watu waliokubaliwa na shahada ya Qur'ani na waliokubaliwa na shahada ya Injili, Taurati, Zaburi, suhufi zilizotangulia ni watu ambao kwamba tuwatakiwa sisi tuwakubali kiasi gani. Ajabu, Mwenyezi Mungu amewakubali, Mtume amewakubali, vitabu vimeshuhudilia, kisha kutoke watu katika jamii zetu watuambie la, hao si watu, hawana maana kamwe hao. Tumshike Mungu na mtume wake ama tuwashikize wao? Nani wao? Watoka wapi? Background yao ni ipi? Malengo yao ni yapi? Masahaba wametoa roho zao, wamemwaga damu zao kwa ajili ya Uislamu wetu na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu akasifu walladhina azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Azzaruhu, walimtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumtangaza kwa vikao vya kheri, alhamdulillah, katika sampuli ya kumtangaza, lakini masahaba walimtangaza kwa kutoa roho zao, kwa kukatwa katwa miili yao, kwa kutolewa kwenye miji yao na majumba yao, kwa kukata vizazi vao na jamaa zao. Walimtangaza Mtume kwa kila namna ya kumtangaza. Azzaruhu wanasaruhu, wakamnusuru, wakajitolea bila kujali lolote, maadamu ni kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, hawakukoma hapo, wakaifuata na Qur'ani ambao kwamba ni nur aloteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Qur'an anatuambia jamaa, ulaika humul muflihun, hao ndio walionali saada, hao ndio walofaulu. Sasa mtu awazungumze walofaulu kwa ubaya, huwa yeye amefaulu? Walofaulu kwa nasu ya Qur'ani awazungumze kwa ubaya, atuambia kuna tarehe. Tarehe imeandikwa na nani? Ameshuka nayo Jibrili? Tarehe imeandikwa na wanadamu, ni watu wazuri, lakini kuna mikono imeingia kwenye tarehe, na iwe kweli na iwe si kweli. Sisi kwanza tuangalie kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani imezungumza nini kuhusu hawa watu? Tuzisikia aya ni kama hizo. Qur'an tuambia ulaika humul muflihun, hao ndio walofaulu. Sisi bado, sisi kuna aya yetu, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Hatuna shahada yoyote sisi, hatuna shahada yoyote sisi. Tusubiri tuombe salama, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusni alkhatima. Baada mtu madhambi yake alionayo hatubii, hayamtoshi, ndio kutafuta na danga na balaa la kuingilia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kuanguka kiasi gani? Ni kufeli kiasi gani? Wallahi tuna wajibu mkubwa wa kukataa na kupinga na kuwa na ghera, ikiwa siku zote hatuteti na mtu kwa sababu ya mambo ya kikawaida ya kibinadamu, mambo ya kawaida ya kimaisha, lakini mambo ya kihusu masahaba wa Mtume na dini. Sababu kwanza tutaambiwa masahaba hawana maana, kisha tutaambiwa na Qur'ani sio hini. Tumebakiwa na nini? Sababu masahaba ndio waliotupokelea Qur'ani. Qur'ani tumeipokea kwa tawatur. Haya masala marefu yatakayofanywa khutba zake na darasa zake. Qur'ani tumeipata vipi sisi? Imetufikia vipi Qur'ani sisi? Nani wa kwanza walioipokea? Ikiwa walioipokea wa kwanza si wa kweli, tuna Qur'ani tena sisi? Na Mtume atuambia khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa hivyo tukiwatia doa masahaba wa Mtume au tukakubali, ni kwamba twamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallama hana kamal Katika tarbia ya maswahaba zake. Hakuwa mkamilifu katika kulea, si mlezi mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si mwalimu mzuri. Wa hashah wa hashah, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Kuna mzuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa twaimba kwenye maulidi, man raa wajhaka yas'ad ya karima alwalidaini, mwenye kuona uso wa Mtume amefaulu. Kuona tu uso wa Mtume umefaulu, utabadilika tu. Je, waloishi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, walotangamana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo ikiwa Mtume amekamilika na maliza, bado sisi sasa ili tukamilike katika uwanadamu wetu tuwe nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna mapungufu mengi, na huu mfungo sita ni kama mfano wa kioo. Huu ummati Muhammad sasa hivi tumesimama mbele ya kioo, twajiangalia, je, tukali wazuri au tuna mapungufu gani, tuna aibu gani? Kioo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukijiangalia kwenye kioo asubuhi utajiona mahali pa kushevu ni wapi, mahali pa nini, nguo yako umevaa vizuri au la. Basi tusimame kwenye kioo cha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii imekuja katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, munao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila la khairi. Kwa hakika mada kama hizi za kumzungumza.